Ni nani?
Ya baadaye nilipokuwa nahangaika kujua yule ni nani, baadaye kumbe walionipeleka kule chini walikuwa ni malaika wawili. Sasa hawa watu nilikuwa sasa mara nyingi wana tabia kunitokea, lakini pia hao hao ndio walionipeleka mbinguni mwezi wakati niko darasa la sita, lakini hao tena nawaona ni kama tena wamenipeleka kule chini. Nikasema leo natakiwa niwaone kwa sababu ni watu wanaojificha sana. Nikasema leo lazima niwaone. Nikifanya hivi wanajificha huku, nikifanya hivi wanakimbilia huku. Nilichokifanya nikatishia huku, nikafanya hivi, nikaona bawa moja, nikabahatika bawa moja kubwa sana. Malaika wana mabawa makubwa, sio mtu anamchora mtu mkubwa tu mabawa tudogo. Hata ndege mwenyewe akitanua bawa lake ni kubwa kuliko mwili wake. Malaika ana bawa moja kubwa na huku bawa lake kubwa, kichwa kiko chini. Yaani yeye anaweza kama malaika yuko hapa au huku mabawa. Kwa hata akipiga tu mara mbili anakuwa yuko mbali mno. Kuona wale malaika nikawa nawauliza huyu ni nani? Ndio kaambia sasa huyu ndio shetani wanayemzungumzia. Hebu muangalie kule juu wanavyomchora na huku chini alivyo. Nikasema mbona kule juu wanamchora tofauti na wanasema na pembe, wengine wanasema na jicho moja, anasema tofauti.
Yaani kweli.
Ndio wale malaika wakaniambia hivi, anayechorwa huku juu duniani alichorwa namba moja ili watu wamchukie, wamkasirike, wamuone mbaya always, siku zote wamuone mbaya. Nikasema wako sahihi. Akasema lakini sio kwamba wanachora hivyo wanakosea. Wanapochora hivyo wanapatia, kwa sababu ye mwenyewe really shetani, real Lucifer, real Lucifer ndio huyu uliyemuona wewe. Ila wale makatibu wake, wakuu wake wa mikoa, wakurugenzi wake, wakuu wa mabara ndio hao wenye mapembe na macho na vikorokoro vingine vya ajabu ajabu, macho jicho moja na vikorokoro na masikio ya wanyama sijui na nini na nini na kadhalika na kadhalika.
Wakuu wa mabara na nchi, hao ndo wanaomwakilisha huyo mwanadamu Lucifer hapo chini.
Wale aliwachukua walivyokizi vigezo, aliwabadilisha masikio, aliwabadilisha macho, aliwawekea vitu vya ajabu ajabu, ili kama itatokea kuna ukombozi, kuna uokovu, kuna yeye sasa kuona kwamba anadanganywa, ashindwe kutoka. Na ndio maana kuna watu wanakuja huku duniani anashuhudia, mimi nimeokoka, mimi nilikuwa mchawi. Sasa mtu mwingine alikuwa mchawi, unamhudumia, unamhudumia, bado ni mchawi, hataki kuacha uchawi. Ujue tayari kuna kiungo kimoja alishakiacha kule chini duniani na ni kuzimu. Kwa hiyo nilivyowaona hivyo, akawa anawaambia wanadamu. Hasa kule pia nilikuta uwanjani kule watu wengi sana wamejaa. Nilikuta watu wengi sana wamejaa na wamekaa chini. Lakini chakula chao kule kuzimu nilikuta wanakula bangi, tumbaku, wanakula milungi, madawa yote yanayohusiana na madawa ya kulevya wanakula. Lakini chakula chao kikuu ambacho kama vile ugali, walikuwa kula pumba za mahindi na pumba za mpunga na pumba za vitu kama mashudu mashudu wanavila. Hasa nikauliza wale malaika, kwa nini wanakula hivi vitu? Akasema wanakula hivyo vitu vya vileo vileo ili akili fanye nini? Ibadilike. Lakini nikiwa pale naangalia, nilikuta katikati kuna shimo kubwa sana. Wale watu ni wengi, yani tofauti kabisa na watu walioko mbinguni, tofauti kabisa. Yani tofauti, haingii hata theluthi. Yaani ukiwaangalia hivi mpaka mwisho wa macho yako na hawaishi huko. Ukiangalia hivi mpaka mwisho wa macho yako hawaishi. Ukiangalia hivi ni wengi kule ndani kuzimu kule ni wengi mno. Lakini pale katikati niliona moto. Kuna moto mmoja mkubwa sana. Ule moto ni kama wa mazingaombwe. Hasa ule moto kwa sababu ni wa mazingaombwe, huwa mtu yote anayedondoka kule. Ukiangalia kwa juu hivi kuna mashimo saba kutokana na mabara saba ya duniani. Duniani kuna mabara saba.
Ndio.
Mabara saba. Sasa katika yale mabara saba, kila bara lina shimo lake la kuingilia taifa lao. Kwa kila sekunde anadondoka mtu mmoja mmoja kule, kila sekunde. Kwa hiyo watu walipokuwa wanadondoka pale wanaingia wamevirigwa mashuka na mablanketi. Sasa wakifika pale sasa, ni wapi? Ile kabla hawajashangaa tu ni wameshanaswa kama na umeme hivi. Walikuwa wanachukuliwa na umeme kama taa kwenye shimo. Akifika kwenye shimo kule anaanza kuhangaika sana. Anapata shida kwenye kuhangaika, anahangaika sana, atatokaje? Itakuwaje? Basi wale walioko juu sasa wanamshauri, wewe kanyaga hapo. Wanapoanza kumwambia tu neno kanyaga hapo, ina maana wanamsahaulisha kwamba usiongee mambo ya Mungu, usiongee mambo yote yanayohusiana na mambo ya Mungu, usimjadili mambo ya Mungu. Wewe kanyaga hapo, ukitaka upone kanyaga hapo. Lakini ule moto kiukweli ni wa mazingaombwe. Basi kila bala wakawa wanadondoka pale. Ila nilimkuta mtu mmoja ninayemfahamu alikufa mabatini. Namfahamu kabisa. Alikuwa bwana mmoja na rasi kabisa vizuri tu. Akawa amekufa tena baada ya
Yaani unasema yeye alikuwa mabatini, alikuwa na marasta marasta hawa.
alikuwa na marasta vizuri tu.
Siku mimi nimepelekwa kule ile jioni, nilimuona kesho yake wakawa wanaenda kumzika kule makaburini. Ila siku nimepelekwa mimi kule kuzimu, nilimuona vizuri tu. Lakini yeye yule alivyoenda, nashangaa kafika pale amedundukia, ametumbukia pale, ananiambia, "Oya Masela, niambie, mko shwari, mambo?" Basi walimshangilia, walimpokea kwa shangwe, nikasema he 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 he, mambo yakoje? Unaona, kwa hiyo yule mtu ambaye ni wa kwao akiendana nao mazingira huwa wanampokea vizuri mno. Ila yule mtu ambaye si wa kwao, aisee, kuna kitu kama sumaku, sijui umeme ule, ni uko una haraka, unakudaka haraka kutumbukiza ndani ya ile shimo. Lakini pia nikiwa yale mazingira, nikimuona Lucifer, huyo shetani sasa, mimi napenda sana kumuita mjaribu au ibilisi, kwa sababu alipokuwa mbinguni aliitwa Lucifer. Alipokuja duniani alitumia neno sana mjaribu, na Yesu alitumia sana kwa neno mjaribu. Lakini pia alipoendelea na tabia zake mbaya alitumia neno ibilisi. Lakini baada ya kupokea laana na kujulikana yeye ni nani na kugundulika sasa, neno likabadilika, jina likaitwa shetani. Kwa hiyo hata kwenye maombi tujiangalie. Kuna mtu anatabia kusema ushindi wa shetani. Unaposema ushindi wa shetani unamkumbusha, kwa sababu yeye hayuko hapa duniani. Yeye ashafungiwa kule chini. Huku juu ameagiza maajenti wake, mapepo vyake. Kwa unaposema ushindi wa shetani, yeye kule chini unakuta saa nyingine hakufahamu. Umeokoka tu juzi, unataka ukurupuke. Shetani huna nafasi, shetani huna mamlaka. Wewe sio shetani. Kwanza unamuita jina lake la nini? Kwani unamsifia? Kwani unamuitaita? Umemkumbuka sana? Unamtaja wa nini? Sema wewe ni mjaribu, wewe ni ibilisi tu, huna jipya. Taja yale majina ambayo yalitumika duniani. Utakuwa na nguvu, utakuwa na power ya kushinda lolote ambalo unaona linakutokea. Unasema wewe ni ibilisi, huna mamlaka, wewe ni mjaribu, huna mamlaka. Lakini unapotaja shetani, aise, mtu anayemuita jina lake akiwa kule chini, akisuka sana, nani tena wewe uko juu duniani anayeniitaita huyo? Ananifahamu sana mimi. Yeye ndo aliyenizaa. Hebu kuna wakina nani wako karibu huko? Nendeni huko juu mkamfinye finye. Unaweza kuweka off record kutoka na muziki huo.